So kama wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii, nadhani umekuwa umekutana na hii story ambayo ni ya kusikitisha kabisa kutokea Dar es Salaam, ambayo inamhusianisha huyu daktari bingwa kutokea nchini China ambaye alijitolea maisha yake kwa ajili ya kumsaidia mtu ambaye alizama katika bahari ya Hindi Dar es Salaam juzi tu tarehe 15. Sasa story iko hivi. Kwanza kabisa tumempoteza daktari bingwa wa usingizi wa hospitali ya taifa Muhimbili, Dr. Zhang Junxiu ambaye amefariki juzi tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka huu 2025 huko Kigamboni baada ya kuzama majini wakati akimwokoa mwananchi aliyekuwa anazama. Siku ya tukio, Dr. Zhang alimwona mwananchi akizama na yeye akaamua kujitosa majini kumwokoa. Alipomfikia alimpatia jaketi lake la kuogelea na yeye kwa kuwa ni mzoefu akaogelea bila jaketi. Raia aliyekuwa akizama alifanikiwa kuokolewa, lakini maji yalimzidi sana nguvu Dr. Zhang akazama na kupoteza maisha. Dr. Zhang alikuwa ni daktari bingwa wa dawa za usingizi na ganzi, yani anesthesiologist. Raia wa China aliyekuwa anafanya kazi katika hospitali ya taifa Muhimbili. Dr. Zhang alikuwa na shahada ya udaktari wa binadamu, Bachelor of Medicine, shahada ya upasuaji, Bachelor of Surgery, shahada ya umahiri katika matibabu ya ndani, Master of Internal Medicine, na shahada ya umahiri katika dawa za usingizi, yani Master of Anesthesiology. Pia alikuwa na cheti cha ithibati ya kimataifa cha kuhudumu kama daktari bingwa wa dawa za usingizi katika nchi zaidi ya 100 duniani NMLE. Dr. Zhang atakumbukwa kwa mchango wake mkubwa wa kuhudumia jamii ya Watanzania pamoja na umahiri wake wa kufundisha njia mpya ya dawa za usingizi na ganzi. Atakumbukwa pia kwa ucheshi wake, uchangamfu wake, passion yake katika kazi. Dr. Zhang amekufa kishujaa akijaribu kuokoa maisha ya Mtanzania mwenzetu aliyekuwa akizama. Huu ni upendo wa ajabu. Dr. Zhang amefariki akiwa na umri wa miaka 38. Tumwombee pumziko la amani, raha ya milele umpe Bwana. Sasa wakati nikielekea kumaliza hapa, ni kupitisha kwa baadhi ya maoni ya wadau ambao wameweza kuyatoa hapa. Huyu hapa anaitwa Jumanne Zenji anasema Mchina anamwokoa Mtanzania, lakini kuna Mtanzania anamuua Mtanzania mwenzie. Pumzika kwa amani dokta. Anaitwa Christopher Sirio anasema ukiona wavuvi hawaingii baharini wamekaa kando kando kando, we kaa mbali kabisa na bahari. Anaitwa Clement Eugene anasema kafanya uzembe huyo, alimuokoa ana taaluma gani? RIP Doctor. Anaitwa Chacha Eche, wakati mtu kama huyo anakufa kwa ajili ya maisha mwingine, kuna mwingine muda huu yuko doria mtandaoni kutafuta watu wa kuwaumiza. Yamkini huyu hakuwa na dini duniani, lakini je, mhukumu haki hamtamsamehe? Wewe ndiye una Biblia na Qur'an ndani ya matendo yako yanasadifu. Anaitwa Douglas Mboya anasema raha ya milele umpe he Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Anaitwa Warema Samsoni, hii sitashangaa sana, maana siku zote wema una malipo machungu. Najua wengi tumesha experience malipo tofauti na wewe, tofauti na wema tuliotenda. Hii ndio wahenga waliona wakadiriki kusema watu wema hawadumu. Anaitwa Weremi Christopher anasema da, yuko na upendo kwa mtu ambaye sio wa taifa lake, tena mweusi, hata kupoteza uhai wake. Lakini sio weusi, hatupendani na tukio tayari kumuona mwenze, na hatuko tayari kumuona mwenzetu ikibidi hata apoteze maisha ili kulinda vyeo na mali. Anaitwa Yohana Musha anasema RIP Doctor, natamani dokta fulani hivi wa uongo uongo wa kupewa angekufa jamani, mdomo koma. Huyu hapa anaitwa Marisa Jiji akamjibu akasema Dokta Makorocho wa Jamhuri ya Urusi Kusini amemjibu hivyo. Sasa sikujua hapa anamaanisha nini, ila nadhani wewe utakuwa unaelewa hapo. Anaitwa Novati Masaki anasema kungekuwa kuna uwezekano wa kumwombea kama ana dhambi asamehewe, basi nisingefunga kwa ajili yake, ila kwa kuwa haina hiyo option huko mbinguni, ngoja tu Mungu atahukumu kwa haki yake. Anasema anaitwa Stanislaus Simon Masiva, upendo mkubwa sana huu ndio dini ya kweli. Anaitwa Amos Matalo anasema msomi mkubwa kama huyu kafa kwa ajili ya Mtanzania mmoja, lakini huku kwetu serikali haiwezi kusikitika na kifo cha mtu mmoja. Huyu raia wa China nakiri kwamba hata udaktari wake ilikuwa ni huduma anatoa, sio kwa ajili ya kipato.
Ona wenzetu walivyo na utu, wasi wasi wasi, nimeumia hakika ni kifo hiki. Anasema anaitwa Lilian Wili Kimaira, anasema watu wema wadumu, RIP Doctor. Anaitwa Eusebia Pasco Moseri, anasema unaweza kuta alikuwa anamwokoa muuza madafu bwana. Anaitwa Abdara Abedi, amekufa kishujaa sana, ameonyesha mfano wa binadamu. Anaitwa Sada Tarimo, amekufa shahidi kwa kuokoa nafsi, Mola umpe pepo iliyotukuka. Anaitwa Ellen Kijo Bisimba, anasema apate pumziko la milele kwa kutoa uhai wake ili mwingine apone. Binadamu tungekuwa tunafikiria wengine kabla ya kutenda tuyatendao dhidi ya dunia, ingekuwa nzuri sana. Asante sana Dokta, moyo uliouonyesha ukawe na mbegu kwa wote wenye roho za umimi. Anaitwa Amani Kwaya, anasema alikuwa na upendo wa agape, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Anaitwa Rea Saila Saisai, anasema huu upendo wa agape, kujioa uhai wake kwa ajili ya mwingine, Mungu aiweke roho ya marehemu pema peponi, amina. Anasema huo ni upendo wa Kristo, kautoa uhai wake kwa ajili ya wengine. Anaitwa Shujaa, anaitwa Mary Ami Maken, anasema shujaa, nenda kwa amani, Bwana hakika atakufundisha siku ya mwisho. Na sisi hapa kupitia CTM24 TV tunasema raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie. Nini maoni yako? Tuachie mtazamo wako hapo chini sehemu ya kuandika maoni. Hii ni CTM24. Hakikisha kwamba kama ndio kwanza ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli hii, hakikisha kwamba umesubscribe hapo chini na uwashe notification bell ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuwekea hapa. Bye.